Gachagua ameandika barua kwa Inspekta wa Polisi Douglas Kanja kueleza kwamba baada ya kutokea matukio 6 yenye ishara za vitisho, ameanza kuwa na hofu kubwa kuhusu usalama wake. Ameeleza pia kwamba ameshuhudia magari yasiyo na nambari za usajili yakimfuata na anasema kuna mpango wa kuvamia nyumba zake huko Wamunyoro na Nairobi. Haya yote yameongeza wasiwasi wake si tu kwa upande wa kibinafsi bali pia kwa sababu inaashiria juhudi za ufuatiliaji na usumbufu. Kwa upande mwingine, gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ameweka wazi kwamba maneno yake ya kukosoa serikali yameweka maisha yake hatarini.
We are aware about our surroundings, and we hear things, and we also have people in government. The powers that be are not very happy with what I've been saying, especially the shortfalls, the shortcomings in government, and also my stand on the Luhya community, the unity in terms of our politics. They aren't very happy. And when you see national leaders, including senators and some local members of parliament, starting to create a narrative, yeah, you know they're setting the stage for certain things.
Anaeleza kwamba ahadi zilizotolewa na Rais William Ruto kuhusu matumizi ya usalama kutatua matatizo yamepotoshwa, jambo ambalo limezua maswali mengi kutoka kwa mashirika ya haki za binadamu.
And when security agencies are weaponized, then who do you trust? And even if you are to make that report, do they have the independence of operation for them to carry out investigations without interference? Are you reporting just for the sake of reporting, or are you reporting because you believe something is going to be done?
Masuala haya yamechochea jamii ya umma kuanza kuulizia na kutafakari juu ya masuala ya usalama na haki za kibinadamu. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, jina langu ni Emmanuel Wabomba.